Itakuwa movie, itakuwa ni nyimbo, taarabu.
Taarabu.
Si ndio vyote mtavijua huko ndani.
Okay. Hii idea ilikuja wapi labda pengine?
Yeah. Studio ilikuja, nilianzia from my team.
Okay.
Tulianza kui design, then mimi my team wakaona kama haiwezekani. Then nimesimamia kidete until now imekuja kutokea. Kikubwa niko very excited. Yani I'm so much excited for tonight. This is the first time ever na historia inaenda kuandikwa.
Okay, ni project ambayo watu hawajazoea kabisa.
Yeah. Yeah.
Wewe umejidhatiti yani kiasi gani mpaka ukasema okay, nitafanya tu?
I'm all about good music, good content, good everything. So tonight is going to be epic. I know kwamba ni historia inaenda kuandikwa. Na watu wanajua kwamba mimi sijawahi kuangusha, so they all know kwamba tonight is the night.
Na tutegemee nini?
Yeah.
Kwa sababu kuna baadhi walikuwa wanasema kwamba yawezekana katika moja ya nyimbo zako zikaingia katika tuzo za muziki za mwaka huu.
Yeah, mambo mazuri yapo na yamekuja. Uzuri kwamba hii siku Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaiandika. Yani it was already written and it's the night of my dreams. And I hope you guys pia mko very excited kama jinsi mimi nilivyo. Yeah.
Sawa, Maua umechange sana, umebadilika sana. Ulikuwa ni mtu fulani ambaye pia una drama sana kwenye social media. Tuliona ulikuwa kuna clip spread umembeba bouncer na tutegemea labda wakati unatoka kwenye game bouncer, I mean bouncer amekubeba wewe.
Mimi nimembeba bounce. Huku nikaa naweza nikambeba bounce. Yeah, alinibeba.
Ni mabadiliko ya
Ndio huyo ambaye
Una shida na mimi kubebwa eh?
Maua Sama hayo.
Eh?
Ndio huyo ambaye uko naye.
Yeah, huyu ndo alinibeba jamani, hebu mwangalieni.
Okay.
Ndio huyo.
Ni mabadiliko ya Maua Sama
Mabadiliko ya kufanyaje?
ya hizi drama ambazo pia tunaziona kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, no drama. Nimeamua tu kuishi free. Lakini si unajua nyie mlivyo, kidogo tu mnakifanya kinakuwa kikubwa, but to me it wasn't anything. It wasn't a big deal. Nilichoka viatu nikabebwa. You got a problem with that?
Tulisikia pia kwamba imebidi umstopishe Mwana FA kutoa kazi yoyote ili wewe jambo lako, yani kupisha jambo lako.
Eh. Yeah, kwa sababu yeye pia ni executive director, I mean producer wa the whole thing. Kwa hiyo of course ilibidi tupumzike kidogo kwa upande wake na azingatie kwangu kidogo. And I'm so grateful for him, kusema ile la kweli. Tonight ametengeneza, yani sio tu kwa ajili ya tonight, it's every day of my life toka nilivyomjua mpaka leo, yeye ana mchango mkubwa sana kwangu. So tonight is the night na I can't wait for you guys to hear what he executed.
Alikuwa na kazi pengine labda alikuwa amekwambia anataka aachie hapa karibuni.
I heard some, no, I will not split, I mean spill the tea hapa kwenu, sio vizuri. Nadhani hilo swali mngemuuliza yeye mwenyewe angewaambia. I'm not his manager.
Okay, sometime inakuwa ngumu kwa msanii kusema mimi pengine ni mkali kuliko wote au na uwezo mkubwa wa kuimba kuliko wote, lakini kwa Maua imekuwa rahisi sana. Nataka nielewe hii pengine unaizungumziaje?
It's the fact. And just like everybody else, the way mtu anavyoweza kujizungumzia, sioni kama ni tatizo mtu kujiongelea mazuri.
Wasanii wenzako walichukuliaje, hasa wasanii wa kike?
I'm not about anybody and sidhani kama ni sawa kuzungumzia mtu, but I'm here, nini, what I said is about me and everything I said is about me, not about anybody else. And ni kawaida kwa sababu kila mtu anaweza kujizungumzia mazuri, just like everybody else I said it. And yeah.
Na baada ya kile ulipata labda negative comment, na kama zilikuwepo pengine ulizipokeaje?
It's not just that, I always get negative comments. To me, it doesn't get to me, and I don't allow them. I'm all about positivity, and that's it.
Okay, kutoka kwenye 49 minutes mpaka kwenye 23 ni ngoma ngapi zimepunguzwa?
Yeah. Nyingi nyingi afu kali. Ni ngumu sana bana, hebu niache kidogo tuingie huko ndani.
Mwijaku amepita hapa, alafu kwenye mazungumzo naye akasema bwana Maua yeye kupika ni hakuna, anapika kachumbari.
Yule si nimemwalika kaja, nimemwalika kaja kula nini mavitu mapochopocho, akasifia akashiba, sasa hivi ana njaa ndo anaongea hivyo.
Alisema kachumbari tu ndio unaweza kupika.
Ah, simuiti tena. Ile limepita. Basi nitakualika wewe uje uone.
Sawa. Tuache wewe.
Asante.